العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, wapendwa Waislamu, wazee wangu, hudhuri yote, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko leo katika hafla hii katika markaz hii kwa ajili ya kusherehekea watoto wetu kutimiza nusu ya dini yao. Naomba nizungumzie juu ya jambo hili kwa uchache kama nilivyoombwa na kuhusiana na umuhimu wa hii markaz. Hakika ambao wanastahiki kuzungumza hapa ni wengi, walimu wangu wengi, madakatir wote wako hapa, wengi wazee, lakini nimechaguliwa mimi kuweza kuwakilisha na kuzungumza kwa sababu hatutaweza kuzungumza sote. Basi tunaomba taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakapopata katika yale Allah subhanahu wa ta'ala atakayotuafikia insha Allah. Hakika hii ni markaz imeanzishwa na Dr. Abdallah Khair katika maeneo haya kwa ajili ya kulea mayatima katika tahfidh al-Quran, katika tarbia, katika taalim, lakini pia katika malezi. Tukizungumza naelezea ni natija ya dirasa yake aliyoifanya research katika research yake kutekeleza na kutimiza masomo yake ya PhD. Lakini hiyo likampelekea kugundua mambo mengi na changamoto katika mujtama wetu, akaamua kuyafanyia kazi kwa nusus za Quran zetu ya Quran na Sunna, alipoona juu ya umuhimu wa tarbia hasa katika upande wa mayatima, aliona hizo gaps na akaweza kuweza kuzishughulikia. Kwa hivyo hii ye mwenyewe peke yake asingeweza, lakini kwa juhudi za watu wengi ambao wameweza kushirikiana nao, ambao baadhi yao wako hapa, wakaweza kusaidia jambo kama hili. Hakika Uislamu juu jambo la tarbia na kulea mayatima imewapatia uzito sana, imewapatia kiupaumbele na umuhimu kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mali yao, na kwamba kwa sababu ya ufukara wao, wengi wao ni mafukara, basi wasiwe ni wenye kuachwa nyuma, kwa sababu Mtume alikuwa yatima lakini akawa khairul anbiya kullihim. Kwa hivyo wanaweza pia, tukiweza kuwashika wakaweza wakawa na natija kubwa ambazo waweza kuwa ni vielelezo. Na wasiokuwa Waislamu wametumia umasikini katika sehemu nyingi na bado wanatumia kuweza kuwachukua kuanzia wadogo Waislamu kuwabadilisha dini zao. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu ambalo linafanyika katika maeneo kama haya, na watu wengi ambao wanafanya bidii katika kulea mayatima, sio tu kuwapatia chakula, lakini kuwapatia na tarbia ya Kiislamu na hifdh, lakini pia taalimu ya kileo waweze kuweza kujitegemea katika nchi yetu hii ya Kenya na kuweza kujumuika kama wananchi wengine katika kujenga nchi yao na kujijenga wewe wenyewe na jamii yao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la kheri limeanzishwa na Dr. Abdallah Khair, lijaliwe watu wengi waweze kuendelea na kheri kama hii iweze kuenea. Labda hii ni kama chanzo, wameanza, idadi ni ndogo hapa kwa sababu ya uwezo, lakini tunaona watoto ambao wasingeweza kuhifadhi Qur'an vizuri na kuwa katika malezi mazuri, tunawatarajia wao pia watakuja kuwa viongozi vizuri, sio madokturi wawe maprofesa, kwa sababu amesomeshwa na Dr. Abdallah Khair ambao amesomesha madaktari wengi, wengine wako hapa. Tunatarajia natija inshallah zitakuwa nzuri, na sisi tunaombea Mungu waweze kufanikiwa Na hiki chuo kiweze kufanikiwa zaidi na viwe vingi vyuo vya aina hii katika sehemu zote za Kenya. Ama kuhusiana na ndoa, tuna walioko hapa ni bwana harusi na bibi harusi. Tunachowaambia ni kwamba hii ni kukamilisha nusu ya dini yenu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man aanahu Allahu bil mar'ati salihah fakad aanahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri albaqi. Ukijaliwa kupata mke mzuri, hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, inategemea mauna min Allah, si uwerevu wako. Kwa hivyo uweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo neema. Na hii tunaisherekea katika msikiti, katika markaz. Inaanza kuanzia kuchagua, ukishirikiana na wazee na kuchagua mlango wa kisawasawa. Ikhtaru linutafikum fa innal irqa dasas, hakika kuchagua mke ndio katika jambo muhimu kabisa katika dini yako. Mtu anaweza kuwa mzuri, akisha kuoa mambo yote yakaharibika, akipata mke mbaya na mlango mbaya. Kwa hivyo kila mtu anaangalia katika kuchagua mwanzo, mtu Mwenyezi Mungu amjalie mke wa kheri, mke mwema. Na Mwenyezi Mungu akikuongoza ukaweza ukajaliwa kuchagua kheri, mke ambaye ni mzuri na watu wake ni wazuri, basi siku zote huwe ni mwenye kushukuru, kumshukuru kwa kusema alhamdulillah, alafu kushukuru kumwangalia vizuri yule mke na watu wake, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia zaidi masikizano katika ile nyumba. Kwa sababu hiyo ni nusu ya dini, ina majukumu mengi, ina majukumu makubwa, majukumu ya kumlisha na kumvisha, ya kumfurahisha, ya kumwangalia afya yake na jamii yake na hata watu wake. Kwa hivyo lazima uwe na uvumilivu katika mambo kama haya, na haya yote yanahitaji vile vile ujuzi, yanahitaji subra, lakini vile vile yanahitaji bidii na kujifundisha, kuendelea kujifundisha katika mambo kama haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hakika mbora wenu kabisa sio yule ambaye anaswali peke yake, sio yule peke yake anafunga, lakini adinu almuamala, jinsi ambavyo wewe utakuwa mzuri na watu wako na mbele yako na wake wako na mtoto wako, basi huyo ndio anayehesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mzuri. Kwa hivyo unahitaji kuwa na uvumilivu, kuingiza bashasha katika nyumba, lakini vile vile kuingiza mafunzo mazuri katika ile nyumba, na hayo utayapata kwa kusoma jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake zake. Ukiwa na mke mmoja kama alivyoishi na Nana Khadija, ukiwa na wake wengi kama alivyoishi na kina mama zetu Aisha na Sauda na wale wengine walipokuwa na wake wengi. Katika hilo hali zote hizo uweze kuona jinsi gani unaweza kuishi na mke wako, na hayo yanawezekana. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa nalo wanasihi ni kuweza kuendelea kusoma mafundisho ambayo Mtume alituachia alivyokuwa akiishi na wake zake. Na Aisha anatueleza, anasema Mtume aliishi maisha yote, wallahi hajawahi kumpiga hata siku moja hata mtumishi wake Anas, wala hajampigapo hata mmoja katika mke wake, wala hata kumwinulia sauti mke wake yote katika wake zake. Alipokasirika aliwahama siku tatu, wengine akawahama ikakaribia mwezi, watu wakafikiri amewaacha wake zake, lakini mwisho akawaambia njoni ni wachaguzi. Alifikia mpaka kutaka kuwaacha, lakini hakuwaacha. Kwa hivyo kuna conversations ambazo Mtume alikuwa akifanya na wake zake. Utapitia wakati utakasirishwa, utapitia wakati utakuwa na hasira, lakini usiwe na hasira za kudumu. Uweze kujua saikolojia ya mkeo na hali zake na dhurufu zake, uweze kuziangalia hizo hali. Hiyo mitihani ni katika baadhi ya ajira utakazoipata, na ujue kila kitu unachokifanya ukikifanya kwa kujua kwamba unafanya kwa ajili ya mke wako na kheri yake, basi unaandikiwa ajira, kwa sababu hiyo ndio nusu ya dini. Hiyo ni katika dini. Hata katika kumpatia haki yake ya unyumba, watu Walishangaa wakaambiwa hata hiyo pia unaandikiwa thawabu, hata luqmatan, mpaka chakula unachomlisha kwa mkono wako kumlisha mkeo unaandikiwa ajra. Na hayo si ajabu, Mtume mwenyewe akimlisha na Aisha, alafu pale anapokunywa yeye akinywa pale pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha yale mapenzi, akiwabeba akicheza nao. Kwa hivyo yote hayo ni katika mambo ambayo alikuwa akifanya, na akikosana akimwita Abubakar akiwapatanisha, na mambo kama hayo ambayo alikuwa yakifanyika. Kadhi Iyadh vile vile kumalizia, alikuwa na mke wake ambaye alikuwa hajamuonapo, alitoka katika kabila nyingine. Alipomaliza watu kumwozesha, akawa yuko anataka kuenda zake, watu wanataka kuenda na yeye ataka kuenda chumbani. Yule mke akawa anamwambia ala rislika, hapo hapo akawa ni mwenye kuzungumzisha, niambie unataka nini, kitu gani ambacho unakipenda nikifanye, kitu gani ukipende nikiwache, kina nani unataka waje hapa, kina nani mimi naweza kuwatembea lea katika watu wako. Kwa hivyo kuna hiyo mipaka iko katika akili yako, kama hujaisema mwenzako hatayajua. Lazima uanze kumueleza kitu gani unakitaka, na wewe pia uweze kujua ni kitu gani anachokipenda ambacho hakipendi, alafu mfikie common ground vinavyowezekana, alafu wewe uweze kufanya hiyo decision for the best interest ya ile nyumba yako, ndio nyumba itaweza kudumu. Na umweke Allah mbele, muweze kuswali pamoja na kumwomba dua wakati wote kwa Mwenyezi Mungu aweze kukusahilishia. Ile dua ya mwanzo kumwombea leo usisahau, na kila mkifanya starehe kuna dua vile vile usisahau, umefundishwa. Lakini kila baada ya swala vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweze kukuongozea mkeo na wanao, na awajalie katika dhuria njema, na insha Allah tunawatarajia vile vile muweze kufaulu. Mwenyezi Mungu awajalie dhuria njema nyinyi mlioko hapa na sote ambayo vile vile tumehudhuria. Mwenyezi Mungu atupatie mapenzi katika ndoa zetu, utulivu, masikizano na dhuria njema insha Allah, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mazungumzo yenye hikma ambayo kwamba hahitaji kuongezwa kitu chochote, Allah atupatie masikizi yenye kufahamu inshallah. Vile vile ningependa kumtambua mzee wetu Abubakar Badawi uko hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kwa kujikaza kufika inshallah. Vile vile ndugu yetu Atas Sharif, Allah atakulipa inshallah pia. Shukran. Na ndugu yetu ama mzee wetu Bashiri pia vile vile, na ndugu yetu Abu Shuraim inshallah. Mwenyezi Mungu atakulipa pia inshallah. Naam, hivi sasa tutakuwa ni wenye kuingia katika khutbatun nikah. Sheikh Said Al-Hasan bimaana al-kalima fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khali. Allah atakuwafikia inshallah. Dua nimekuombea hiyo.